Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Tumekuona ushaingia maeneo ya Coco Beach. Ah, utajiri uko nje nje wewe. Sikia, sogea sogea mbele, utamwona mtu ameshika farasi au huku amejifunga vitambaa chekundu na cheusi pamoja na cheupe. Sisi tunakuona, tuko baharini huku tunakuona, tuko kwenye maji. Huyo tulomtuma hapo ni wakala wetu tu wa Freemason. Huyo ukienda hapo, mpatie hiyo pesa yako, yeye atakupa bahasha yenye masharti, ukasome nyumbani na usigeuke nyuma wakati anasafiri huyo. Ukiona sura yake, basi huwezi kufika. Fanya hivyo. Leo tapeli anatapeliwa leo, chizi linaibiwa likistuka lile tatizo lina tamaa, lina tamaa hilo, tunalitapeli leo.
Wewe rafiki yangu muda wote uko chooni kama unasoma gazeti wewe namna gani? Mbona tunakomoana wewe bwana wewe?
Inakuwaje makelele makelele? Wewe chumvi nyingi wewe, chumvi nini sasa? Hebu tulia basi kwanza.
Nimetulia mkeka bwana.
Subiri wewe. Wenyewe wanasema zamu ya nani leo? Zamu ya chumvi nyingi. Zamu ya nani leo? Zamu ya chumvi nyingi. Kwa hiyo zamu yangu ndio maana nimeingia humu ndani huku nikirelax. Sikia nikwambie kitu bwana. Mimi mwenzako nikiwaga chooni mara nyingi sana huwaga na feel, kuna vitu na vifeel.
Na kwa nafikiria vitu vingi sana, ushanielewa vizuri? Tena na relax kuliko unavyofikiria wewe. Na mawazo yangu yanakuwa mengi, mawazo finyu mengi nakuwa nayo huku chooni. Leo unakwenda wapi sasa?
Mimi sinaenda chooni rafiki yangu.
Atoka bana wewe, njoo tulia kwanza, subiri, njoo kwanza hapa nikuulize swali. Wewe una haraka ya nini bwana wewe? Tulia ndugu yangu. Kwa sababu gani nikwambie kitu? Mimi mwenzako nikaa kule, mende wananipigaga simu, wewe ushakuja chooni uko safi tu, msalani hapa safi wewe.
Wewe uone kama tunakomoana.
Kumwana kitu gani?
Themanini kaka zangu, naomba mniruhusu mimi mara moja niingie, nimebana sana.
Naam. Dada nakwambiaje, ingia. Hii ni zamu yangu mimi, hakuna mtu yote atakusumbua. Mimi nitakaza. Nyinyi wanawake hamwezi kustahimili nyinyi, na ndio maana vikawekwa vyoo vya kulipia. Vyoo vya kulipia ni kwa ajili ya wanawake tu, sio wanaume. Wanaume sisi tunajua kuhimili bwana.
Ha! Wewe mambwende wewe.
Tamaa ya hela na uponza.
Mkuu, hela hii hapa hii.
Leo tapeli tunalitapeli leo. Lina tamaa ya hela, nataka utajiri. Yaani milioni 50,000 tu maskini na Mungu limeichunia. Sasa leo lienda kutoa zote na tunazitumia wote. Pafu pale. Ah, Chado asigeuke pale, akigeuka akimjua tu. Tumeisha. Baba mkorofi yule. Na leo kaingia leo kuna mtumbu wa vibwengo.
Niende? Huu ndo farasi wako?
Wewe umebana unacheza achimenengule hapo muda wote, unacheza miguu unacheza hivi achimenengule, achimenengule ngwa ngwa, yani hautulii kwa sababu ya haja iliyokubana. Ah, unampisha huyu dada akaingie yeye chooni ili utafute pointi 3 eh.
Wewe unatakiwa ushangae kitu kimoja tu, meli inaelea, shilingi inazama tena baharini.
Basi tulia za usicheze sasa, tulia hivyo. Wewe leo jamani. Kajinga hili jamaa hili. Linapenda sifa kwa mademu.
Oya mwanangu Chumvi, hebu acha mambo yako bwana. Oya, mbona kama tunakomoana sasa mzigo ukitoka hapa.
Sio kukomoana baba. Komaa, wewe si mwanaume? Hip hop, au sio?
Nakomaa mwanangu.
Oi oi.
Baba. Oi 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 oi.
We bwana, utakuja kujaza suruali hapa, alafu kubwa zima inakuja kuonekana wewe akajiachia.
Yaani kama anacheza gwaride au unacheza jogging, unacheza kwenda jogging.
Hiyo si achimene ngule hiyo.
Sio chimelengule.
Twende achimene ngule, achimene ngule, ngwa ngwa, achimene ngule.
Iya, ajinselema Adija, ajinselema Adija.
Hakuna. Wewe sasa hivi utaharibu. Sasa hivi suruali itaharibika hiyo.
Najikaza kiume, najikaza kiume tu. Sasa Mungu atasaidia hizi pointi tatu mimi nazichukua kiubua tu. Nazichukua, Mungu nisaidie mimi.
Pointi 3 baba anataka kuzipata kiubua.
Oya Chumvi, uje utakata center bolt ujue wewe unapoelekea wewe.
Hiyo center bolt baba, sura yako imekataa, unajisumbua kwa huyo dada. Hata kama utakuwa unampa fursa ya choo, lakini sura yako haina mvuto kwake.
Na sio mvuto tu. Yaani mimi ensam kasoro sura tu. Sasa mtoto akiangalia body language yangu, unaona kabisa.
Pole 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 baba, kaza. Sasa sikia nikwambie kitu. Hivyo naamini kwamba binadamu tulikuwa nyani. Kupitia sura yako mimi napata huo mfumo sasa katika akili yangu. Naona kama kweli.
Ase wewe mwanangu wewe.
Wewe unajisumbua wewe.
Mimi sijisumbui. Oya. Toka basi dadangu, toka basi. Nisaidie mimi. Yeah.
Maji umeweka.
Vipi? Mbona hapa?
Da, safi bro. Unajua dada alinipigia simu, alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo nilichokifanya nilienda nikamchukua nikamleta hospitali.
Msaada kupitia kwako wewe kama nani? Mpaka anapiga simu ili uje umpe msaada kama nani?
Unajua bro, labda mimi nikueleze mara ya mwisho tena. Hii ni mara ya mwisho, siongei tena kakaangu. Mimi na yule hakuna chochote kinachoendelea. Yule ni kama dada kwangu na mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo vitu vidogo kama hivi vinavyopaswa mimi nimsaidie, namsaidia. Sidhani kama kuna kitu kibaya hapo mimi nimekifanya.
Wewe unaonekana mgumu sana wa kuelewa. Mpaka ifikie siku tutumie nguvu za kukuelewesha, ndio siku bichwa lako lilojaa funza lije lielewe tunamaanisha nini.
Mimi nimechoka bro, mimi nimechoka kiukweli. Kwa sababu sina kitu chochote kibaya ninachokifanya. Yaani kama unaninyanyasa sasa. Yule ni mtu ambaye anahitaji msaada, ni binadamu mwenzangu. Sasa unavyonionyesha hiyo hatua, ina maana mimi nimchukie yule. Kanifanya nini sasa? Kanifanya nini mimi nimchukie? Na ni mtu ambaye tunaheshimiana, namsaidia pia.
Umekuwa bingwa wa kuongea, eh? Umekuwa jeuri sasa, eh?
Unaniumiza bana.
Mimi ninapokuwa naongea na maanisha, unajua yule ni mke wangu, na nikikwambia kitu kuhusu mke wangu nataka uwe unanielewa.
Mimi nashangaa mimi unachonifinyia hivyo nini bana, mimi unaniumiza bana.
Sikia, sikia. Oya, mimi nitakuonyesha.
Mheshimiwa.
Dokta vipi?
Vipi hapa?
Sisi tuna mgonjwa wetu hapa na tupo hapa katika kwa ajili ya kujadili jinsi gani tufanye kwa ajili ya kusikilizia matokeo ya mgonjwa wetu. Sasa afadhali umekuja hapa utuambie nini kinaendelea.
Sawa jamani, nadhani mmeelewa kwamba hii sehemu sio sehemu nzuri kwa ajili ya vurugu vurugu hapa. Hii ni sehemu ya hospitali, nasumbua baadhi ya wagonjwa ambao wako ndani. Ehe, mliniambia mmekuja na mgonjwa, mgonjwa wenu anaitwa nani?
Hanifa.
Ah, huyu sisi alokuja kwa ajili ya kujifungua. Ah, sawa, ameshaingia leba sasa hivi tayari. Yupo kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kujifungua.
Samahani dokta, na labda atatumia muda gani?
Ah, anaweza akachukua muda kidogo, sijajua kwa sababu ndo ameingia sasa hivi hapo wodini. Kwa hiyo nadhani muendelee kuwa wastahimilivu hapa kusubiria, na hii sehemu hatutaki makelele makelele. Si mnajua hii sehemu ni ya hospitali eh? Ah, basi naomba ukimya uendelee jamani.
Haina shida dokta, tunategemea taarifa zako zitupe faraja, si ndio?
Haya basi sawa.
Sawa.
Tutarajie matokeo mazuri tu kwa uwezo wake Allah. Sawa eh? Haya, kweli.
Niambie vipi?
Afresh.
Hajasanuka?
Ani hajanijua, afu nimeshangaa anakuja pale hajanijua kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nampa maelekezo hapa. Hii mwanangu sasa ilikuwa mganga kawa, yani mchawi kawa mganga. Sasa sikia mdogo wangu. Hapa ndo kwanza tunaanza kazi mimi na wewe. 1, 2, 3, 4, 5. Shika 50 hapa. Sio makiu laini kabisa.
Sasa bro, dila kwanza dila 250,000 unanipa 50 bro.
Chado, mwenye farasi anadai mimi ujue. Mwenye farasi sijamlipa. Na hapo unavyoona hapa sisi tuna ulinzi, kuna makamanda wanatuona vile vile hapa. Mimi lazima nilipie, unalipia ardhi pia. Si unasikia? Wewe mbona nikwambie kitu kimoja, mimi ndio master plan kwa hii masuala ya Freemason. Wewe sasa hivi ukipata mshikaji wako yote mwenye pesa, ndugu yako nini lete, mimi natoa mchongo, natoa ramani. Hivyo unafikiri yule pale ingepigwa yule? Umeona unavyotoa kile line namna hii?
Eh bwana.
Takujua.
Ila nini unajua bro? Fresh.
Au vipi?
Yaani kwa sababu gani nimekubali? Hili ndo kwanza dili la kwanza kwangu linatiki.
Na
Wale wenyewe wapumbavu wote kina MKOJANI nacheza nao madili lakini hakuna dili ambalo limetiki.
yule mgaigai, MKOJANI mgaigai kwenye hela mimi namjua, ameshafanya kazi sana kazi. Ndio maana hii plani hapa mimi siwezi kumpa. Na kwanza kabisa nimemjaribishia kwake na imetiki.
Kwa tumempiga.
Bwana, siri yako. Yaani hizi kazi nataka usiri.
Ai, yaani usiwaze.
Usiropoke ropoke yake. Sanuka yule atokai. Umesikia mwanangu?
Usiwaze bro, yaani usiwaze.
Yaani tulia, tunavimba.
Mimi ndo kiungo wako. Au vipi?
Chado, tutafly.
Basi basi fresh.
Tutafly mwana. Poa. Mimi nimalizana na mwenye farasi alafu tutakutana Uswazi, si ndio?
Fresh bro.
Haya, haina.
Haina noma bro.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mix au kaveri.
Daktari, samahani dokta.
Naam. Bila samani.
Vipi hali ya mgonjwa wetu?
Ah, hali ya mgonjwa wenu Hanifa anaendelea vizuri na sio muda nadhani nitapata majibu mazuri.
La, shukrani sana. Asante sana.
Hivi wewe kile kinachokufanya unashoboka shoboka, yani ukiinuka daktari, ukienda daktari. Hivi wewe ni nani hasa kwenye familia yangu mimi? Wewe ni nani?
Bro, mimi sijui nikwambie mara ngapi wewe unielewe mimi. Nishakwambia tangia mwanzo, mimi na yule hakuna kibaya chochote kinachoendelea. Mimi nilichokifanya sasa ni msaada tu, na siku zote unanifumaniaga kwenye misaada tu. Hakuna chochote kibaya ambacho mimi labda nitafanya na Anifa.
Oh, sikia bwana. Sikia. Mimi naomba niongee kwa mara nyingine. Kama Anifa unatambua ni mke wangu mimi, manake mimi ndo nastahili kuwepo hapa hospitali na kuhangaika na juhudi za mambo yake. Cha msingi ni kwamba mimi nakuomba uondoke.
Bro, labda nikuulize swali. Wewe mleta Anifa hapa ni nani?
Mimi sijui na nina haja gani ya kujua wakati huo ni mke wangu wewe
Mimi siondoki hapa, mimi siondoki. Yaani mimi ndo nilomleta Anifa hapa na mimi ndo nitakaa hapa hapa mpaka mwisho anajifungua. Mimi siondoki. Bali za kunchimba chimba ni huko ulikuwa unachimba chimba, mimi siondoki.
Unakaza eh? Unakaza eh?
Kwa sababu hakuna kibaya sana nilichokifanya. Mimi nimefanya msaada, nimemsaidia, ni kama dada yangu. Sasa kibaya kiko wapi hapa? Unaongeongea unachimba chimba mikono, mimi siondoki hapa.
Unakaza eh? Mimi nachokijua ni kwamba kwa sababu Anifa ni mke wangu mimi na wewe unatambua kama Anifa mke wangu mimi, mimi nakuomba kwenye ili kabla hakijatokea chochote, ni bora wewe uondoke.
Yaani sijui niongee na nini bro.
Shana.
Yaani mimi sikuelewi kwa chochote hapa, siondoki kwa sababu mimi ndo nilomleta. Kwa hiyo hapo utaniua bro. Utaniua, utanipiga, mimi siondoki kwa sababu mimi ndo nilomleta. Hukumleta wewe. Kwa hiyo mdomo wako kama ulikuwa unanipigia pigia, mimi nishauzoea. Mimi ndo nimemleta na siondoki.
Sawa. Ni kwa sababu Anifa umemleta wewe, unaweza ukasema huwezi kuondoka, sio? Lakini sasa nikuulize kitu. Mfano Anifa angekuwa mke wako wewe, unang'ang'ania mke wa watu, wewe unang'ang'ania mke wa watu. Unajua huyu mke wa
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Habari zenu.
Safi tu.
Nani mume wa mgonjwa hapa ndani?
Ni mimi hapa.
Yeah.
Yeah.
Huyo eh? Ah, sawa. Sasa mgonjwa wetu amejifungua salama, ila kidogo kuna tatizo upande wa mtoto. Bahati mbaya mtoto ametoka dunia.
Dokta. Kama sijakuelewa vizuri hivi.
Ni kweli, unajua itakuwa ni ngumu sana kunielewa kwa tatizo kama hili, ila kaa ukijua kwamba kazi yake Mola haina makosa.
Dokta. Dokta. Kwa hiyo mimi sina mtoto. Sawa. Sawa. Oya wewe mwanangu. Vipi wewe? Unaonekana unalia lia tu na mind nini au vipi? Unahusiana nini na mke wangu? Unahusiana na nini na mtoto wangu aliondoka? Eh? Familia yangu inakuhusu nini wewe? Wewe, mimi nakuongea, nakuwa na mind ndio vipi? Familia yangu inakuhusu nini? Eh? Nilikwambia tangu mwanzo uondoke. Uligoma kuondoka, si ndio? Uligoma kuondoka, si ndio? Hichi ndio nilichokuwa nakitaka. Hichi ndio nilichokuwa nakitarajia. Eh, sawa. Mwanangu amekufa sasa.
Sasa.
Mama. Habari mama.
Salama, ujambo mwanangu?
Mama, Anifa amejifungua salama.
Mungu wangu, Mungu ni mwema. Kamzaa mimi mama yake au kamzaa baba yake Kingwendu? Jamani, Kingwendu akisikia atafurahi. Mtoto gani?
Mama, hili jambo ni la kwetu. Limetokea kwenye familia yetu.
Kabisa.
Kiukweli amejifungua lakini mtoto bahati mbaya. Mama najua pressure. Usipande pressure hivyo.
Mama.
Sawa.
Alafu wewe unajua wewe mtoto wewe uelewi. Eh? Mimi nikwambia sasa nikuone uelewane.
Jamani nini jamani mwanangu nini jamani, hakuna matatizo mengine jamani, hawa watoto vipi jamani, mbona?
Mama huyu niachie. Huyu niachie. Huyu niachie.
Ugaigai. Yeah.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua.